Unajua mara nyingi viingilio vinatokana na mkoa husika. Kuna mikoa ina kiwango cha fedha kiasi fulani, kuna mikoa kiwango cha fedha kiasi fulani na wingi wa watu waliokuwepo pale. Kwa hiyo ukitangaza flat price utawaumiza watu wa mikoa mingine. So watu waendelee kusikiliza 88.9 Wasafi FM, watazame Wasafi TV na kufuatilia pages zetu tuwatangazia. Lakini Mtwara kama sijakosea kiingilio Bukuteni. Mtwara kuna hela za korosho. Mtwara tumeweka kiingilio kidogo kabisa shilingi 10,000 na Iringa kadhalika 10,000, Morogoro 10,000. Sofa katika mikoa hiyo, mikoa mingine kwa sababu sijaruhusiwa kuzungumza, lakini mikoa hiyo kiingilio shilingi 10,000. Sote wasichange. Tarehe 24 tunaanzia Mtwara na tumejipanga kweli kweli. Mimi mfano sijawahi kufika mikoa mingi. Ngoja nije hapo kidogo tena. Kwa mimi kama mimi sijawahi kwenda mikoa mingi muda mrefu sana. Sijaenda Morogoro, sikumbuki mara mwisho lini. Iringa nilienda mwaka juzi. Mtwara mara mwisho miaka 4 au 5 iliyopita. Sijawahi kwenda. Na nimejipanga kweli kweli, kwa sababu nisipojipanga hao vijana wakina Harmonize wakina Rayvanny wanaweza kaenda kunidhalilisha kwa sababu wametoa vinyimbo vyao. Kiukweli kabisa. Na sisi tuna tabia moja kukamiana wenyewe kwa wenyewe ndani. Sasa katika kutetea hiyo heshima ya kujifanya mimi ni kaka mbele yao, lazima nijipange sawa sawa, na nimejipanga. Na wanapojua kule Harmonize kwao watataka kujifanya sasa ili umuoneshe kama wewe hata kama uko kwenu lakini mimi ni kaka yako, lazima ujipange. Unaelewa? Iringa kadhalika, Morogoro sijafika muda mrefu sana, na Morogoro viongozi wangu wote hapa kwao Morogoro. Nina chembe chembe za Kiruguru pia kwetu mimi pia kule. Kwa hiyo ina maana lazima tujipange kisawasawa. Na kama nakumbushe tu, hatutokuwa sisi wasanii wa WCB peke yetu, tutakuwa na wasanii wengine wa Tanzania na kutoka nje ya Tanzania, East Africa, wa Nigeria, na kwa sababu basi tuna urafiki mzuri na wasanii wa Kimarekani watakuwepo. Na katika hii tamasha tunajitahidi sana. Kuna wasanii wengi wanafanya vizuri, lakini bahati mbaya katika matamasha tofauti tofauti bado wengine hawajapata nafasi, wengine walikuwa wako busy au kuonekana. So tutawachukua ambao walipata nafasi na ambao hawajapata nafasi, kwa sababu kila mtu ashiriki. Tunataka tujitahidi sana kila msanii wa Tanzania akiwa yuko willing ashiriki. Nitafurahi sana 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 katika moja wa WASAFI FESTIVAL ikawa na mtu kama Alikiba pia, kwa sababu ni tamasha nyumbani, ni matamasha yetu, na lengo kubwa la tamasha kuonesha watu wa nchi za nje kwamba mziki wa Tanzania ni mkubwa kweli kweli. Ndio tunataka kukifanya. Mtu hata akitoka Europe, akitoka Marekani, sio wa Nigeria, waone kama bwana wa Tanzania wanafanya show. So katika moja ya show hizo nikiwa na kakaangu Ali nitafurahi kweli kweli. Licha ya hapo pia tutajitahidi sana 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 kila msanii anayeshiriki asishiriki akarudi nyumbani analalamika, kwa sababu watu wana familia ujue. Tunajitahidi kila msanii anayeshiriki basi kulingana na ukubwa aliokuwa nao apate riziki kulingana na ukubwa wake huo. Nikisema riziki namaanisha mtu apate hela. Yaani mtu anakuja kwenye tamasha ya WASAFI FESTIVAL, hata akitokea kwenye tamasha moja tu, ila mfuko wake ule utunaji wake uwe zaidi ya show 10 ambazo pengine labda alikuwa anafanyaje. Hilo ndio lengo letu sisi, kwa sababu tunaamini kwamba vitu vinawezekana, lakini vinawezekana tukiwa pamoja, tukishikana, vinawezekana tukiwa tuna nia thabiti ya kuikuza sanaa, lakini sio nia ya kiugomvi kati yetu, sio nia ya kuwataka kuonyesha wengine kama sisi ni bora zaidi yao. Ni nia ya kuonyesha kwamba sanaa ina uwezo mkubwa na tunaamini riziki zinapatikana. Nia ya kuonyesha kama wananchi wamemisi burudani, tunawapelekea burudani ya ukweli, stage kali, lights kali, sound kali, ili mtu akajiandaa akafanya show, kwa sababu usitegemee mtu aje kwenye show na madarasa 20 umemlipa 500,000.
Sasa na watalipa shilingi ngapi? Kwa hiyo mimi nafikiri hivyo. Kama kuna kingine cha kukazia, Mendes uliniambia nisisahau kitu gani? Zanzibar. Zanzibar si tutahitaja, lakini unajua kabisa kama WASAFI FESTIVAL huko inakuja, kwa sababu Zanzibar ndio sehemu ambayo kiukweli kabisa ilikuwa ya kwanza kutusupport na kutushikilia na kuhakikisha sisi basi tunapata vibali vya media yetu. Slogan atakuja kusema sijui mbaba, eti mbaba nani, Johnny Joe au sijui nani. Sawa, mimi kuna swali lingine labda? Sawa.
Asante. Mimi naitwa Prosper Gari. Swali langu naelekeza umezungumzia kuhusiana na kusaka mtangazaji.
Ndio.
Nyinyi mnakuja kwa namna gani? Kwa maana hii kwamba vipo baadhi ya vituo vilikuwa vinaendesha zoezi kama hili, lakini kwa bahati mbaya sana wanajikuta kwamba wanaangalia zaidi swaga ya muongeaji wakisahau kwamba hii ni professionalism.
Ndio. Ndio. Sawa.
Labda nyinyi Wasafi mnakuja kwa staili ipi?
Mtangazaji sisi tunamtaka na vigezo vyote. Uweze kumweka mtu atangaza taarifa habari afu anaswaga. Itakuwa vichekesho, mtu mzima aweze kumtazama. Kama mtu tunamtaka kwa sababu ya habari, basi akae kihekima kweli kweli na habari aijue. Tusiende kutangaza kitu cha serikali kama una uhakika nacho tukatia na Central. Yaani mtu mwenye anayejua. Tukisema tunataka bisho bisho kweli kweli, ikiwezekana matatuni, yani awe Mnyamwezi. Kweli kabisa. Mtu kipindi cha dini ushungi kama cha Kikristo malozari, yani mtu ajiinvest kweli kweli. Shida kwa makini. Ndio tunataka watu wa design hiyo. Na tunaamini kabisa mikoani kuna vipaji vingi sana. Ndio maana tukasema kama tuende kwenye WASAFI FESTIVAL, tunafika mapema, si tutakuwa tunafika mapema kila mkoa. Tunakaa, tunatembelea vivutio. Ndio maana tumesema kwamba kupitia bodi ya utalii sisi tunaichukua dhamana ya kuhakikisha tunatangaza utalii wa ndani. Tuna kikao nao leo kutangaza utalii wa ndani kupitia festival. Tutafika, tutatembelea vivutio, tutaonesha watu Tanzania yetu uzuri wake ulivyo. Baada ya hapo tutafanya presenter search, watakuja watu, tutakagua wanaweza waweze, tutafanya pre-party kwanza. Unajua kuna pre-party kwanza, kuna wengine hapa hawapendi kuja uwanjani, kuna pre-party kwanza ile. Wao wanaojifanya madoni wale. Tunaanza nao wale. Tuna party, kesho yake uwanjani tunamwaga segere.
Naitwa Evans, natoka Habari Leo.
Sawa.
Napenda kufahamu tu kwamba hiyo muda ni mzima wa hiyo tamasha itakuwa miezi mingapi labda. Hiyo moja. Alafu pili, mmeongelea kwamba mtaenda tarehe 26 mtakuwa Nairobi.
Okay.
Mtakuwa Mombasa, alafu mtakuwa Nairobi. Huo katika kipindi cha mwezi wa 12 ni msimu wa kama sikukuu. Ni kwa nini labda mkufikiria labda hiyo muda huo mnautumia kwa kufanya labda show labda kwa Dar es Salaam ambao pia wanafanya watu wengi?
Kama tulivyosema mwanzo, mikoa mingi tutatembelea. Dar es Salaam pia tutakuwepo, of course huwezi kufanya WASAFI FESTIVAL bila Dar es Salaam. Hapa ndo mahakama ya entertainment. Lazima utafanya. Na kulingana na ratiba tu ndio umejikuta inakuwa hivyo, hizo tarehe 26 tarehe 31 tunakuwa, tarehe 31 tunakuwa Nairobi, tarehe 26 tukishirikiana na NRG tunakuwa tuna WASAFI FESTIVAL Mombasa. Lakini tulitamani tu labda pengine mwisho wa mwaka ndio tufanyie hapa, lakini all is good. Naam. Swali lako lingine kwa lipi vile?
Muda yaani katika miezi mingapi?
Muda tunapoanzia tarehe 24 mpaka mwaka unaisha huo. Yaani mpaka inafika mwezi wa kwanza zinatakiwa kodi ada za wanafunzi ndio tamasha limeisha, kwa sababu mtu anataka kulipa ada tena anafanya tamasha aje. Karibu.
Mimi naitwa Ambua kutoka Uhuru FM.
Karibu. Shule ina haki wanafunzi wote kupewa sare, uniform mpya shule nzima. Huwezi kutafuta mtu kafuata shule kama ya mjini ya Dar es Salaam eti umpe mtu uniform, ni uongo, watu uniform wanazo. Ila kuna shule ziko mikoani ndani ndani, kwa sababu hata kusema Mwanza huwezi kutafuta Mwanza pale pale eti Ujiji. Kuna eti Ujiji. Huwezi kutafuta Mwanza pale pale eti town. Kuna shule zipo ndani ndani Mwanza ambazo watu wana shida kweli, wengine pengine wanakosa nyenzo tofauti tofauti za kufikia shule. Wanakosa usafiri, wanakosa nini. Kwa sisi ndio jukumu letu kuhakikisha tuna fix hilo swala. Hatumaanishi town. Na kama nilivyosema, kuna watu wengine wako mikoa mbalimbali mikoani, lakini wako vijijini kidogo.
Tutajitahidi tuone kama tunaweza tukaweka mabasi yatakuwa na wasogeza waje town kushuhudia burudani. Na kama alivyosema Mendez hapa, sisi tunapendaga kufanya shughuli zetu na kurudisha nyuma, yani ku give back, kurudisha kwa jamii pia, kwa sababu tunaamini Mungu hajatupa hizi nafasi tuje kujishaua au tuje kujionyesha kwa watu kama sisi tumetunukiwa kuliko wengine. Mungu atuweka sisi kama daraja kwamba kidogo tunachokipata tuwape na ndugu zetu, ndio tutengeneze distribution. Kwa hiyo tunaamini kuna watu wengi sana ambao wenye uwezo ambao wangependa kujitolea kwa watu tofauti tofauti wenye matatizo ama wenye uwezo mdogo Tanzania imekuwa mbalimbali, tushirikiane. Kakaangu Gali wa GSM najua kabisa ni mmoja wa watu ambao ikitokea vitu anakuwa kwa front sana kuhakikisha anasaidia watu. Na watu wengine, makampuni mbalimbali, kuna mabenki, kuna mitandao ya simu, kuna nini kwenye mifuko yao kujitolea. Sisi tutakuwa kazi yetu tunahakikisha tu kama hichi kimeletwa let's say na GSM Foundation kupitia WASAFI Festival, hichi kampuni wameleta, kampuni fulani wamejitolea, makampuni pia jitolee. Sasa kuna wengine wanatamani kujitolea lakini wanakosa watu husika. Sisi tutahakikisha kama vinafika, hakuna bla bla, hakuna mtu kutaka kula hela mtu au kula chochote. Ila mwenye uwezo tunaamini kupitia sisi tuwa connect watu wengine, tukasaidia kila mkoa tunaoenda, sio tu kukusanya hela zao. Naam. Kupe hii. Ngei.
Mimi naitwa Suma Isaac kutoka Radio 7. Swali langu kwa